Tataatal bisababiha alkathir min almasalih al'ammah walkhassa, وتقطع الطرق وتغلق المؤسسات العامة والمحلات التجارية. Ofisi zinafungwa, masalihi ya watu wote, kama ni serikali, kama ni maofisi ya serikali au ya watu binafsi yanafungwa, njia zinafungwa kupitiki tena, na sehemu za kibiashara watu hawafanyi biashara. Ukifungua duka lako utaibiwa. Na haya ni katika mafasidi. Kwa nini watu wazuiliwe na mambo yao? Kadhalika ighfalu turuq ash-shar'iyya fi al-mushkilat wa islahi al-awda'. Katika madhara makubwa yanayopatikana ni watu wanaghafilika kuzitumia zile njia za kisheria katika kuondosha mambo ya munkarat, mambo ya kukataza maovu na kutengeneza hali. Hivi sasa zile njia ambazo zinatakiwa watu hawazitumii kwa sababu wajua kuna shortcut ya maandamano. Limetokea jambo fulani, maandamano, simngetumia zile njia zinazotakiwa, lakini njia zile sasa zinakufa, na siku zote inapoingia bid'a sunna inakufa. Watu hawatazusha bid'a isipokuwa wataua sunna kwa kadri yake. Kila bid'a inapozidi na sunna ndivyo inavyozidi kufa. Kwa hiyo ule utaratibu wa kisheria hautumiki katika kuabiri rai au kupinga jambo au kudai jambo. Utaratibu wa kisheria hautumiki. Katika madhara mengine niwazidishie jukwaa nyingine hiyo, ndani yake pia vile vile kuna i'ta'u a'da'i al-islam adh-dhara'i'a litadakhuli fi biladi al-muslimin, ni kuwapa fursa maadui kuingilia kati na kuingia katika miji ya Waislamu. Na haya niliyasema katika muhadhara wa jana, namna maadui walivyoweza kuingia, yani nchi za kimagharibi na kikafiri zenye tamaa na mali za watu na zenye chuki na Waislamu walivyoingia katika nchi ya Libya kwa sababu ya maandamano na mapinduzi. Hao wanaandamana, wanapigana na yule naye anapiga. Kwa hiyo wanawapa fursa sasa, wajifanya wao wanakuja kutuliza amani, kumbe wanakuja kuiba. Nani kasababisha? Nyinyi wenyewe. Tayib, hayo ni katika baadhi ya madhara yanayopatikana. Kuna madhara mengi sana, lakini hayo ni baadhi.